Mheshimiwa Spika, naomba kutoa hoja kwamba kutokana na taarifa iliyowasilishwa katika bunge lako tukufu na mwenyekiti wa kamati ya kudumu ya Bunge ya Nishati na Madini ambayo imechambua bajeti ya Wizara ya Madini, bunge lako sasa likubali kupokea, kujadili na kupitisha taarifa ya utekelezaji wa majukumu kwa mwaka wa fedha 2019/2020 pamoja na makadirio ya mapato na matumizi ya kawaida na ya maendeleo ya Wizara ya Madini pamoja na taasisi zake kwa mwaka 2020/21. Mheshimiwa Spika, awali ya yote napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa kunijalia afya njema na kuniwezesha kwa mara nyingine kuwasilisha hotuba ya bajeti ya Wizara ya Madini kwa mwaka wa fedha 2020/21 mbele ya bunge lako tukufu. Kipekee napenda nitumie fursa hii kumshukuru Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Magufuli, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa kuendelea kuniamini kusimamia sekta ya madini. Napenda kutoa pongezi kwa mafanikio makubwa yaliyopatikana chini ya uongozi wake makini na thabiti. Mafanikio haya yanajidhihirisha katika utekelezaji wa miradi mikubwa ya kitaifa inayoendelea hapa nchini. Pamoja na mafanikio hayo, naomba pia nimshukuru tena Mheshimiwa Rais kwa hatua madhubuti alizozichukua yeye binafsi katika kulinda rasilimali madini na kuhakikisha kuwa zinawanufaisha Watanzania hasa wanyonge kwa kulinda maslahi ya taifa na Watanzania. Sisi ni mashahidi kwa mafanikio mbalimbali yaliyotokea. Mheshimiwa Spika, chini ya uongozi mahiri wa Mheshimiwa Rais, serikali imejenga ubia wa kampuni ya Barrick Gold Corporation na kuanzisha kampuni ya Twiga Mineral Corporation Limited. Uwekezaji huu unaipa serikali umiliki wa asilimia 16 na kampuni ya Barrick Gold Corporation umiliki wa asilimia 84. Aidha, naushawishika kusema maono yake Mheshimiwa Rais ni baraka kwa Watanzania kwa dhamira yake ya kuanzisha masoko 28 na vituo 28 vya ununuzi wa madini katika maeneo mbalimbali hapa nchini katika kipindi cha mwezi Machi 2019 hadi Februari 2020. Kupitia masoko haya, wachimbaji wadogo wamefanya biashara ya madini yenye thamani ya shilingi trilioni 1.09 na wameingizia serikali mapato kwa kupitia mrabaha na ada ya ukaguzi ya shilingi bilioni 78.1. Mheshimiwa Spika, serikali vile vile katika eneo hilo imeweza kuanzisha eneo tengefu la Mererani kwa kujenga ukuta na hivyo kusababisha kuongezeka kwa mapato kutoka milioni 166 hadi bilioni 2.15 baada ya ukuta huo kujengwa. Mheshimiwa Spika, kwa azima ya kutetea haki za wanyonge, Mheshimiwa Rais alifuta kodi ya ongezeko la thamani na kodi ya zuio kwa wachimbaji wadogo. Hii ilikuwa huruma ya kipekee kwa ajili ya kuwafanya wachimbaji waweze kunufaika na uchimbaji wao. Nitoe rai kwa wachimbaji wadogo kuunga mkono juhudi za serikali katika kulipa kodi na kujisimamia wenyewe na kuepuka ukwepaji wa kodi. Mheshimiwa Spika, kwa dhati kabisa napenda pia kumshukuru Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa usimamizi makini na miongozo mbalimbali ambayo amekuwa akitupatia katika kutekeleza majukumu yetu hapa nchini. Vilevile nimshukuru sana Mheshimiwa Kassim Majaliwa Majaliwa, Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa uongozi wake thabiti katika kusimamia shughuli za serikali ndani ya Bunge na hotuba yake nzuri aliyoitoa wakati akiwasilisha bajeti yake. Napenda vile vile kutoa shukrani na pongezi kwa bunge lako tukufu na nikupongeze wewe mwenyewe binafsi Mheshimiwa Spika, Naibu Spika Mheshimiwa Tulia Ackson pamoja na wenyeviti wa bunge kwa kusaidia kuliongoza bunge letu kwa weledi na umahiri mkubwa. Mheshimiwa Spika, naomba niishukuru sana kamati ya kudumu ya Bunge ya Nishati na Madini chini ya uongozi wa mwenyekiti makini Mheshimiwa Dastan Luka Kitandula na makamu wake Mheshimiwa Mariam Ditopile Mzuzuri, makamu mwenyekiti, na waheshimiwa wajumbe wote wa kamati kwa ushirikiano walionipatia wakati wa kutekeleza katika mwaka wa fedha 2019/2020. Napenda vile vile kuwashukuruni viongozi wenzangu wa Wizara ya Madini, Mheshimiwa Stanislaus Harun Nyongo, naibu waziri wa madini, Profesa Simon Samuel Msanjila, katibu mkuu wa Wizara ya Madini, pamoja na watumishi wote wa wizara na taasisi zake kwa ushirikiano mkubwa wanaonipatia katika kufanikisha majukumu yangu. Mheshimiwa Spika, kwa masikitiko makubwa naomba kuungana na waheshimiwa wabunge wenzangu kutoa pole kwa ndugu, jamaa na marafiki na wananchi wa jimbo la Newala kwa kifo cha Mheshimiwa Rashid Ajar Akbar aliyekuwa mbunge wao na mjumbe wa kamati ya kudumu ya nishati na madini kilichotokea tarehe 15 Januari 2020. Naomba vile vile kutoa pole nyingi kwa familia ya mbunge mwenzetu Mheshimiwa Gertrude Rwakatare ambaye alifariki hivi karibuni. Naomba Mungu azilaze roho za marehemu mahali pema peponi. Mheshimiwa Spika, naomba sasa nijielekeze katika maeneo mahususi ya hotuba hii ambayo ni ukuaji wa mapato katika sekta ya madini, mchango wa sekta ya madini katika pato la taifa, utekelezaji wa mpango na bajeti ya Wizara ya Madini kwa mwaka 2019 na 20, Kazi zilizotekelezwa na wizara na taasisi zake kwa mwaka 19/20 na mpango wa bajeti wa makadirio na matumizi kwa mwaka wa fedha 2020. Ukuaji wa mchango wa sekta ya madini katika pato la taifa. Mheshimiwa Spika, katika kipindi cha Januari hadi Septemba 2019, kasi ya ukuaji wa sekta ya madini ilikuwa kwa asilimia 12.6. Ukuaji huu umeifanya sekta ya madini kushika nafasi ya pili ikitanguliwa na sekta ya ujenzi ambayo ukuaji wake ulikuwa kwa asilimia 14.8. Mheshimiwa Spika, Wizara ya Madini ilipangiwa kukusanya shilingi bilioni 476.38. Kati ya fedha hizo shilingi bilioni 470.89 zilipangwa kukusanywa katika hazina, ambapo hadi kufikia Machi 2020 shilingi bilioni 358.87 zimekusanywa na kuwasilisha hazina. Makusanyo hayo ni sawa na asilimia 102 ya lengo la shilingi bilioni 353.17 katika kipindi husika. Mheshimiwa Spika, katika kipindi cha mwaka 2019 2020 Wizara ya Madini ilitengewa kutumia jumla ya shilingi bilioni 49.47. Bajeti hii inajumuisha shilingi bilioni 42.43 kwa ajili ya matumizi ya kawaida na shilingi bilioni 7.04 ya fedha za ndani kwa ajili ya utekelezaji wa miradi ya maendeleo. Mheshimiwa Spika, kwa upande wa fedha za matumizi ya kawaida shilingi bilioni 25.95 zilitengwa kwa ajili ya matumizi mengineyo yani OC na shilingi bilioni 16.47 kwa ajili ya mishahara ya watumishi wa wizara na taasisi zake. Mheshimiwa Spika, hadi kufikia mwisho wa Machi 2020 fedha za matumizi ya kawaida zilizopokelewa ni shilingi bilioni 31.44. Kati ya fedha hizo shilingi bilioni 12.09 kwa ajili ya mishahara ya watumishi na bilioni 19.35 kwa ajili ya matumizi mengineyo kwa wizara na taasisi zake. Mheshimiwa Spika, katika kuimarisha ukusanyaji wa maduhuli, wizara ilikuwa na lengo la kukusanya shilingi bilioni 470.89 katika mwaka wa fedha 19/20. Hadi kufikia Machi 2020 jumla ya shilingi bilioni 358.86 zimekwisha kukusanywa. Mheshimiwa Spika, katika kudhibiti utoroshwaji wa madini, wizara imefanya ukaguzi na kuweka mikakati ya kushirikiana na vyombo vya ulinzi na usalama na mamlaka nyingine za serikali ambazo zimewezesha kukamatwa kwa madini yenye thamani ya dola za Kimarekani milioni 3.21 na shilingi bilioni 1.56. Ili kuwaendeleza wachimbaji wadogo na wakati wa madini, wizara imetoa elimu ya sheria ya madini sura namba 123 kupitia maonyesho mbalimbali. Aidha, wizara iliainisha na kugawa maeneo kwa ajili ya wachimbaji wadogo na kuratibu utoaji wa leseni 11 zenye hekta 54 ya wachimbaji wadogo na vikundi 10 vya wachimbaji wadogo. Mheshimiwa Spika, katika kuhamasisha shughuli za uongezaji thamani madini, wizara imehamasisha shughuli za uongezaji thamani madini ya metali, madini ya viwandani, madini ya ujenzi pamoja na vito. Aidha, katika kipindi rejeo wizara ilitoa leseni 2 za uyeyushaji madini yani smelter na leseni 3 za usafishaji madini yani refinery. Mheshimiwa Spika, katika kuimarisha ufuatiliaji na ukaguzi wa usalama migodini, wizara imefanya kaguzi za usalama wa afya mahali pa kazi na utunzaji wa mazingira katika kipindi rejewa. Migodi 5 ya kati, migodi 19 na migodi midogo 100 ilikaguliwa. Mheshimiwa Spika, katika kuhamasisha uwekezaji wa wizara katika mkutano wa kimataifa wa uwekezaji katika sekta ya madini mwaka 2020, mkutano mkubwa ulifanyika Dar es Salaam tarehe 22 hadi tarehe 23 Februari, ambapo ujumbe wa mkutano huu ulikuwa ni uwekezaji na ushirikiano endelevu katika sekta ya madini. Mkutano huu ulihudhuriwa na nchi mbalimbali ambazo zilikuwa zimealikwa pamoja na kutolewa kwa cheti cha uasilia wa madini ya tini ambayo hutolewa na ICGLR. Mheshimiwa Spika, Tume ya Madini. Katika kuhusu utoaji wa leseni, Tume ya Madini katika kipindi cha Julai 2019 hadi mwaka 2020 ilitoa jumla ya leseni 5935 za madini. Kati ya leseni zilizotolewa, asilimia 47.2 ni za wachimbaji wadogo. Mheshimiwa Spika, kuhusu kazi za ugani, utafiti wa geoscience na uboreshaji wa ramani za jiolojia na upatikanaji wa madini GST ilikamilisha kazi za ugani wa jiolojia na jiokemia katika QDS 293. Matokeo ya awali ya utafiti huo yalionyesha uwepo wa madini ya kinywe yani graphite yenye ubora mkubwa na viashiria vya uwepo wa madini ya dhahabu. Aidha, utafiti wa jiolojia ulifanyika katika ramani QDS 4 ambazo ni QDS 38, 39, 52 pamoja na 53 vilifanyika. Utafiti huo ulibainika uwepo wa vivutio vipya vya utalii vya Emburubu Depression, Moving Sand pamoja na maeneo mengine.
Mheshimiwa Spika, katika kuboresha huduma za maabara, napenda kuliarifu bunge lako tukufu kuwa maabara ya GST sasa imepata ithibati ya uchunguzi wa sampuli za dhahabu kwa njia ya tanuru na kupewa ISO 17025 ya kukidhi vigezo vya kimataifa kupitia ukaguzi uliofanywa na taasisi ya SADC. Mheshimiwa Spika, shirika la madini STAMICO. Shirika hili limekusanya maduhuli ya shilingi bilioni 4.13 sawa na asilimia 112.61. Lengo la makusanyo yalikuwa ni shilingi bilioni 3.66 katika kipindi cha kuanzia Julai 2019 hadi Machi 2020. Mheshimiwa Spika, katika kipindi cha kuanzia Julai 2019 hadi Februari 2020, mgodi wa Kiwira ulizalisha tani 9908.43 za makaa ya mawe, ambapo kati ya hizo tani 4419.1 ziliuzwa kwa shilingi milioni 271.64 na kuipatia serikali kiasi cha shilingi milioni 30.83. Aidha, kampuni ya STAMIGOLD imezalisha na kuuza wakia 9107.45 za madini ya dhahabu na wakia 1170.21 za madini ya fedha, vyote vikiwa na thamani ya shilingi bilioni 31.54. Mgodi umelipa jumla ya shilingi bilioni 2.3 kwa serikali. Mheshimiwa Spika, shirika limeanza ujenzi wa mradi wa kusafisha dhahabu jijini Mwanza kwa ubia wa kampuni ya Mwanza Precious Metal Refinery. Mradi huo utakuwa na uwezo wa kusafisha wastani wa kilo 480 kwa siku na kufikia kiwango cha purity ya asilimia 99.9. Mradi huo unatarajia kugharimu dola za Kimarekani milioni 58.204 na utakamilika Disemba mwaka 2020. Mheshimiwa Spika, katika kuendeleza shughuli za uchorongaji, shirika limefanikiwa kupata kandarasi 4 za uchorongaji. Kati ya hizo kandarasi tatu zenye thamani ya shilingi bilioni 1.99 zimekamilika. Kutokana na mafanikio yaliyopatikana katika kipindi hicho, shirika linatarajia kuchangia katika mfuko wa serikali shilingi bilioni 1.1 ifikapo Juni 2020. Mheshimiwa Spika, Taasisi ya Uwazi Uwajibikaji katika Rasilimali Madini, Mafuta na Gesi Asilia, yani TEITI, mwezi Disemba 2019, TEITI iliweka wazi kwa umma ripoti ya ulinganishi wa malipo ya kampuni za madini na mafuta asilia na mapato ya serikali kwa mwaka 2016-17. Ripoti hiyo inaonyesha kuwa serikali ilitoa shilingi bilioni 441.8, ilipokea bilioni 441.83 kutoka katika kampuni 22 za madini, mafuta na gesi asilia zilizoingia katika zoezi la ulinganishi wa hesabu zake. Aidha, TEITI inatarajia kukamilisha ripoti ya ulinganishi wa makampuni za madini, mafuta na gesi asilia kwa mapato yake katika mwaka wa fedha 2017-18 kabla ya Julai 2020. Chuo cha Madini. Mheshimiwa Spika, chuo kimeendelea kutoa mafunzo ya muda mrefu kwa wanafunzi 548 waliodahiliwa katika fani za mafuta na gesi asilia na mafunzo ya muda mfupi kwa wadau 70 kutoka katika migodi na taasisi mbalimbali. Baada ya wizara kubaini uwepo wa changamoto za kitaalamu katika chuo hicho, wizara iliona kuna uhitaji wa chuo hicho kulelewa na Chuo Kikuu cha Dar es Salaam ili kifanyiwe ulezi wa vyuo namna hii kwa mfumo huu. Napenda kulifahamisha bunge lako tukufu kuwa hati ya makubaliano kati ya wizara na Chuo Kikuu cha Dar es Salaam ya kilea chuo kimekamilika na kusainiwa na tayari kazi ya utekelezaji imeanza. Kituo cha Jiolojia Tanzania. Mheshimiwa Spika, kituo kimedahili wanafunzi 36 kwa ngazi ya cheti, yani NTA level 4 katika fani ya teknolojia ya madini usonara. Aidha, wanafunzi 39 waliodahiliwa na kujiunga na mafunzo ya muda mfupi katika fani ya utambuzi wa madini ya vito, ukataji na ung'arishaji madini ya vito, ambao kati ya hao wanafunzi 11 wamehitimu mafunzo na wengine wanaendelea na masomo yao. Mheshimiwa Spika, mpango wa makadirio ya mapato na matumizi mwaka wa fedha 2020/21. Mheshimiwa Spika, mpango wa bajeti kwa mwaka wa fedha 2020/21 umezingatia dira ya taifa ya maendeleo ya mwaka 2020/25, ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi ya mwaka 2015/20, mpango wa taifa wa maendeleo ya miaka mitano 2016/17 mpaka 2020/21, mwongozo wa kutayarisha mpango wa bajeti wa mwaka 2020/21 pamoja na maagizo yaliyotolewa na viongozi mbalimbali. Mheshimiwa Spika, katika mwaka wa fedha 2020/21 wizara imepanga kutekeleza vipaumbele vifuatavyo, vipaumbele mbalimbali vikiwemo kuimarisha ukusanyaji wa maduhuli, kuimarisha udhibiti na usimamizi wa uchimbaji madini na kusimamia uwekezaji na uwezeshaji wa wachimbaji wadogo katika sekta, kuimarisha na kuhimiza uanzishwaji wa masoko ya madini nchini, kuweka mikakati ya kuimarisha soko la Tanzanite na madini mengine ya vito na kuhamasisha shughuli za uongezaji thamani ya madini na kuimarisha shughuli za utafiti. Mheshimiwa Spika, kazi zilizotekelezwa.
Kwanza, Tume ya Madini. Katika mwaka wa fedha 2020/2021, Tume ya Madini inatarajia kutekeleza shughuli zifuatazo: usimamizi wa sekta ya madini na kuongeza mapato katika ukusanyaji wa maduhuli na ukaguzi wa migodi na kuendeleza rasilimali watu na kuboresha mazingira ya kufanya kazi. Taasisi yetu ya jiolojia katika kipindi cha mwaka wa fedha 2020/2021, taasisi inatarajia kutekeleza kazi zifuatazo. Kwanza, kuboresha kanzidata ya miamba na madini, kanzidata ya miamba na madini ya taifa, kuwaendeleza wachimbaji wadogo, kuboresha huduma za maabara, kukabiliana na majanga ya asilia ya jiolojia na kuelimisha wananchi namna bora ya kujikinga na majanga hayo. Shirika la Madini STAMICO kwa mwaka wa fedha 2020/2021, shirika linatarajia kutekeleza majukumu yafuatayo: kuimarisha shughuli za uchimbaji na uzalishaji madini, kuanza kutekeleza miradi mipya na kuimarisha shughuli za uchorongaji na kuendelea kuratibu na kuendeleza shughuli za wachimbaji wadogo. Taasisi ya uhamasishaji madini, uhamasishaji na uwazi na uwajibikaji katika rasilimali madini, mafuta na gesi asilia, yani TEITI. Katika mwaka wa fedha 2020/2021, TEITI inatarajia kutekeleza shughuli zifuatazo: kukamilisha na kutoa elimu, kutoa kwa umma ripoti ya ulinganisho wa malipo ya kodi yanayofanywa na kampuni za madini, mafuta na gesi asilia na mapato yaliyopokelewa na serikali kwa kipindi cha mwaka 2018/19. Chuo cha Madini katika mwaka wa fedha 2020/2021, chuo kinapanga kutekeleza yafuatayo. Kwanza, kuendelea kutoa mafunzo ya muda mfupi na muda mrefu katika sekta ya madini, mafuta na gesi asilia, kuendelea kuboresha miundombinu ya chuo na kuwajengea uwezo watumishi wa kada zote na kuendelea kufanya tafiti kwa kutoa ushauri elekezi. Kituo cha Jiolojia Tanzania TGC katika mwaka wa fedha 2020/2021, kituo kitatoa mafunzo ya muda mfupi na muda mrefu katika fani za uongezaji thamani madini na kutoa huduma za usanifu madini ya vito na miamba, huduma za kimaabara kwa madini ya vito na bidhaa za usonara. Shukrani. Mheshimiwa Spika, kipekee nichukue fursa hii kumshukuru kwa dhati Mheshimiwa Rais kwa kazi nzuri anayoifanya katika kuliongoza taifa letu na kuwaletea Watanzania maendeleo. Kwa kweli maendeleo yanaonekana kwa vitendo. Mheshimiwa Spika, napenda kuwashukuru washirika wa maendeleo wafuatao: Benki ya Dunia, Serikali ya Jamhuri ya Watu wa China, Jamhuri ya Watu wa Korea Kusini, Misri, Australia. Aidha, nazishukuru pia taasisi, mamlaka mbalimbali na wadau wa sekta ya madini ambao wameisaidia wizara katika masuala mbalimbali. Kipekee ni washukuru Uongozi Institute na REPOA kwa kutujengea uwezo katika masuala ya uongozi na uandaaji wa sera katika wizara yetu ya madini. Shukrani zangu za pekee na za dhati nizitoe tena kwa wananchi wema wa jimbo la Bukombe kwa kuniamini na kunichagua na kuendelea kunipa ushirikiano katika kutekeleza majukumu yangu. Napenda kipekee kuchukua nafasi hii kumshukuru kwa dhati mke wangu mpenzi Benedetta Clement Matayo pamoja na watoto wetu kwa kuendelea kunivumilia wakati nikiwa katika shughuli hizi. Mheshimiwa Spika, ili kutekeleza majukumu ya wizara katika Wizara ya Madini kwa mwaka wa fedha 2020/2021, naomba sasa bunge lako tukufu sasa liridhie na kupitisha makadirio ya jumla ya shilingi bilioni 62 milioni 781 586 elfu kwa ajili ya matumizi ya wizara na taasisi zake kwa mchanganuo ufuatao. Bajeti ya maendeleo ni shilingi bilioni 8 na milioni 500 ambazo zote ni fedha za ndani. Bajeti ya matumizi ya kawaida ni shilingi bilioni 54 milioni 200 milioni 281 586 elfu ambapo shilingi bilioni 21 milioni 45 927 elfu ni kwa ajili ya mishahara na shilingi bilioni 33 milioni 235 659 ni matumizi mengineyo. Mheshimiwa Spika, naomba tena nitoe shukrani zangu za dhati kwa waheshimiwa wabunge wote kwa kunisikiliza na kwa kunisikiliza kuwa hili ni bunge la mwisho na tunaelekea kwenye uchaguzi. Naomba niwaombee kila la heri waheshimiwa wabunge wote, na ikimpendeza kila mmoja kwa namna yake, Mungu akambariki bungeni kwake, wananchi waliomtuma hapa wamtume tena aweze kurudi. Baada ya kusema hayo, Mheshimiwa Spika, naomba kutoa hoja.
Asante sana Mheshimiwa Waziri, hoja imetolewa na imeungwa mkono. Tunakushukuru sana kwa uwasilishaji mahiri wa hotuba yako na kwa kuzingatia muda. Asanteni sana.